Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake.
Mungu, nimetoa hiki kwa sababu ya hiki nilichokitoa nibariki. Biblia inasema tumekwisha kubarikiwa, kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Kila kitu kwetu sisi kinaweza kikawa sadaka. Hatuwezi kumzuia Mungu kwa chochote. Tunamtolea Mungu chochote, lakini matoleo ya sheria ya kulazimishwa, yale ambayo anasema usipotoa sheria inasema umelaaniwa, usipotoa sheria inasema wewe huwezi kubarikiwa, usipotoa sheria inasema ya kwamba umelaaniwa wewe na uzao wako, amelaaniwa watoto wako, imelaaniwa familia yako, imelaaniwa shamba lako, imelaaniwa sijui nini. Haya yote, narudia tena, haya yote, matoleo yote ya namna hii ni matoleo ya hofu ambayo yalikuwa katika Agano la Kale. Yesu ameshatutoa kwenye Agano la Kale, ametuweka huru. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa upendo kabisa. Na kama tukimtumikia Mungu kwa upendo, mimi nataka nikuambia kwamba tunakuwa watoaji zaidi ya wale ambao wamejiweka katika matoleo ya lazima, fungu la kumi. Kwa hiyo anatoa kwa hofu, anasema oh, hiki ni cha Mungu, kwa hiyo vingine sasa Mungu tusijuane. Maana yake sisi tunamtolea Mungu kwa kila namna, ili sasa tusitoe kwa sheria kama ambavyo Biblia inasema kwamba Mungu hakutaka matoleo ya sheria. Kwa nini tujikite katika matoleo ya sheria? Zaka ni matoleo ya sheria. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ukisoma, ukifuatilia vipindi vya nyuma, nimefundisha kuanzia kwa Ibrahim alitoa kwa uhuru wake, lakini ilipoingia Agano la Kale, agano la Musa lile ambalo ndio Torati, ilipoingia pale ndio watu wakaanza kutoa kwa sheria kwamba ni lazima, usipotoa umemuibia Mungu. Na ndio maana tunasema utoaji wa zaka na utoaji wa malimbuko, fungu la kumi, haya yote tunayoyasemea haya, fungu la kumi, malimbuko, haya yote nakwambia hivi ni utoaji wa kisheria. Ndio maana unaambiwa usipotoa umeiba. Sasa sisi hatuna namna hiyo, tumekombolewa na Yesu Kristo. Naomba tu nikuonyeshe kwa sehemu katika Biblia msimamo wa haya matoleo na jinsi ambavyo Mungu hakupendezwa na haya matoleo, hakupendezwa na hizi sadaka jinsi walivyokuwa anatoa. Kumbuka hiyo ilikuwa ni Torati. Sasa naomba nikusomee Waebrania sura ya 10, nitasoma mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma ule wa 5 mpaka nadhani wa 10 hivi. Angalia, Biblia inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haziwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Sikiliza kwa makini mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, ni nani? Ni Yesu sasa. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Narudia tena, nasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Maana yake ni nini? Alipokuja Yesu Kristo duniani, Biblia inasema ya kwamba, inazungumza vizuri kabisa ya kwamba yale matoleo ambayo yalikuwa yanatolewa, zile dhabihu zilizokuwa zinatolewa awali, zaka iliyokuwa inatolewa zamani, yale mafungu ya kumi yaliyokuwa yanatolewa kulingana na sheria inavyosema, kulingana na Torati inavyosema, Biblia inasema Mungu hakupendezwa nayo. Mungu hakupendezwa na haya matoleo. Mungu hakupendezwa na hizi sadaka. Sadaka zote zilizokuwa zinatolewa kutokana na sheria, kutokana na Torati, Mungu hakuzipenda. Lakini leo hii utaona mtu anakurudisha tena, anakuambia kwamba usipotoa hizo sadaka unamuibia Mungu. Maana yake anajirudisha tena, anajiweka katika nafasi ya Waisraeli. Hajui ya kwamba hata hiyo Malaki yenyewe ambayo inasema unamuibia Mungu ilikuwa inazungumza na watu gani pale pale katika Malaki sura ya 3 ukianzia mstari ule wa 6. Lakini ukianzia tu ile Malaki pia hata ile sura ya kwanza inazungumza, ilikuwa inazungumza na watu gani? Haleluya! Maana yake haizungumzi na watu walioko ndani ya Yesu Kristo, inazungumza na wale watu waliovunja sheria yao katika agano lao. Ndio maana sisi hatuko chini ya agano la kale, na ndio maana nitakusomea hapa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ameona ya kwamba asipoingia agano yeye na Mungu, sisi hatuwezi kuingia agano na Mungu mwenye haki, alafu sisi tukasimama kwa hiyo haki yetu tukampendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu aliona ya kwamba ni vema sasa aweze kuingia agano na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo asimame upande wetu kutuwakilisha sisi, atuwakilishe sisi ambao hatuwezi Kuitegemea haki yetu wenyewe. Hatuwezi kusimama na haki yetu wenyewe tukatenda matendo mazuri Mungu akasema yes, hapa mmepatia, mna haki. Kwa hiyo Yesu Kristo aliweza kuingia lile agano kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Okay, ngoja niendelee na hii mistari. Akasema hivi, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Akasema ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kumbuka anayafanya mapenzi kwa kitu gani? Asema kwa mwili ambao ulikuwa umewekwa tayari, kwa mwili wake ambao ulikuwa umewekwa tayari, maana yake ajitoe yeye kwa ajili yetu sisi. Sikiliza kwa makini, mstari wa 8 utakushangaza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pale kwenye mstari wa 8. Naamini utakushangaza kidogo mstari wa 8. Mstari wa 8 uko wazi kabisa. Mstari wa 8 uko wazi, nao unasema kuwa hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo. Kwenye mabano akasema kwamba zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Kumbuka ni Torati ndiyo ambayo imesema katika Malaki sura ile ya 3. Malaki kumbuka manabii wote walikuwa wale wa manabii wa Agano la Kale walichokuwa wanafanya, walikuwa wana enforce ile sheria, walikuwa wanawaleta watu kwenye ile sheria ya Musa ile ile. Okay? Kwa maana hiyo tunapozungumzia katika Malaki anawakumbusha kwamba kumbuka, mliweka agano. Mliweka agano ya kwamba mtaifuata hii sheria, mtaitii hii sheria. Mliweka agano ya kwamba mtatembea katika sheria hii ya zaka, lakini mmeivunja. Hapa ni baada ya wao kutoka utumwani Babeli, walikuwa wameshaiacha ile sheria. Kwa Malaki anakuja anawakumbusha. Katika Malaki tunaona hapa wanakumbushwa hawa watu ya kwamba warudi sasa katika utaratibu wa sheria kulingana na Torati inavyotaka, kulingana na utaratibu ule uliokuwa umewekwa kwenye lile agano lao. Hawa ni Waisraeli. Kwa hiyo wanakumbushwa, ndio maana akaambiwa mnamwibia Mungu zaka na dhabihu, kwa sababu hiyo mmelaaniwa kwa laana. Hiyo ni katika ile Malaki, ukisoma sura ile ya 3 mstari wa 6, mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, anazungumza vizuri kabisa katika ile Malaki. Kwa hiyo ni lazima uweze kuelewa kwamba alikuwa anazungumza na wale sisi tuliompokea Yesu Kristo, hatuko chini ya hilo agano. Twende taratibu. Ndio maana paka akasema matoleo yote haya hakuyataka, zaka ikiwemo. Ndio maana leo hatuteketezi. Ndio maana ameyataja yote hapa, sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi na matoleo mengine hapa ametaja. Akasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo. Hapa ametaja matoleo yote na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Kwa hiyo kama kuna toleo ambalo iliamuru Torati watu walitoe, ikiwemo zaka, malimbuko hayo sio kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Nataka nikwambia kwamba hayo matoleo yame expire. Kwa nini? Kwa sababu alipokuja katika agano jipya alikuja kutengeneza kwa utaratibu mwingine na sheria inabidi ibadilike. Kwa nini? Kwa sababu agano likibadilika na sheria inabadilika. Nitakuleta kwenye maandiko ili uweze kuona. Mstari wa 9 unasemaje? Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Maanake kumbe ameondoa agano la kwanza ili aweze kulisimamisha agano la pili, agano jipya. Haleluya! Kwa hiyo amekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kumbe mapenzi ya Mungu hayakufanywa na zaka, hayakufanywa sui na sadaka za kuteketezwa, hayakufanywa na sadaka za dhambi, hayakufanywa na sadaka za kumkomboa sui mzaliwa wa kwanza na vingine. Hayo yote asema yatolewayo hiyo kama ya Mungu Torati, asema hakuyataka wala hakupendezwa nayo. Okay, lakini alipokuja Yesu Kristo, akasema haya ndiyo matoleo sasa ninayoyataka. Mwili wa Yesu Kristo ulikuwa umewekwa tayari kwa ajili ya kuweza kutoa toleo ambalo Mungu atalikubali, na kila anayemwamini Yesu Kristo, yale matoleo aliyotoa Yesu Kristo yanakuwa ile haki iliyopatikana inakuwa haki ya huyu mtu, na ndio maana tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo. Kwa nini? Yesu ametenda kwa ajili yetu. Si kama mtu wa Mungu unaanza kunipata, naomba tu unielewe vizuri. Mstari wa 10 anasema katika mapenzi hayo. Mapenzi gani? Kutolewa kwa Yesu Kristo. Kutolewa kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo kujitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Yesu Kristo kujitoa ili afe kwa ajili yetu. Yesu Kristo kujitoa kuwa sadaka ya ukombozi kwa ajili yetu. Akasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Amesema mara moja tu. Kwa mwili wa Yesu Kristo ulitolewa mara moja tu. Baada ya kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, sisi sote tumekombolewa. Narudia tena, sisi sote tumekombolewa. Tumekombolewa, tumetakaswa. Kwa sababu zaka, unajua lazima uweze kuelewa vizuri. Zaka lile pale ni neno la Kiarabu zakat. Okay. Ambapo ina maana gani? Kutakasa. Kutakasa. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo alipokuja kwa matoleo yake alitutakasa. Hatuhitaji kutakaswa kwa zaka tena. Hatuhitaji kutakaswa kwa fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu kama fungu la kumi linamaanisha ya kwamba kutakasa, sisi tumeshatakaswa. Mstari wa 10 unasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Alitolewa mara moja tu tukatakaswa. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo sadaka aliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mtu ananielewa. Maana yake nini? Hilo agano lilikuwa na mapungufu yake. Lilikuwa na nini jamani, watu wa Mungu? Hilo agano lilikuwa na mapungufu. Okay, kwa kuwa lilikuwa na mapungufu, ilikuwa ni lazima Yesu Kristo aweze kuja kuweka utaratibu wa agano lingine. Ndio maana katika Waebrania sura ile ya 8 mstari wa 7 anasema, maana kama lile la kwanza, anazungumzia agano, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, asema nafasi isingetafutwa kwa lile la pili. Narudia mstari, maana kama lile la kwanza lisingekuwa samani, naomba nirudie tena, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Mstari wa 8 anasema, maana awalaumupo asema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. My God, my Lord. Mstari wa 9 asema halitakuwa kama lile, asema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Akasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10 anasema maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Sikiza kwa makini, mtu wa Mungu. Biblia iko wazi kabisa, imeeleza kwa kina ya kwamba lile la kwanza lilikuwa na mapungufu, agano la kale lilikuwa na mapungufu, ndio maana akaja katika agano jipya. Na katika agano hili jipya Biblia inasema ya kwamba sheria sio andiko tena, sasa na Wagalatia anavyosema, sio andiko tena, sio sheria za kimwili tena, sio sheria kama zile walizokuwa wanapeleka wanyama tena ili wasamehewe dhambi, sio sheria zile tena. Anasema nitaleta agano jipya, na ili agano jipya ambalo amelifanya, sheria inageukia ndani. Akasema nitaiandika katika mioyo yao na katika nia zao. Maana yake ni nini? Kwamba mtu wa Mungu sasa atakuwa anasukumwa na Roho Mtakatifu kuweza kumtumikia Mungu, atakuwa anashuhudiwa na Roho Mtakatifu kutoa sadaka, atashuhudiwa na Roho Mtakatifu kutoka ndani kulingana na kile alichonacho. Roho Mungu anamshuhudia awasaidie maskini, awasaidie wahitaji, awawezeshe watumishi wa Mungu waifanye kazi ya Mungu, atoe sadaka, ajenge kanisa, atoe michango mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu, aweze kufanya kila aina ya matoleo yaliyo mazuri. Kwa nini? Sheria inatoka ndani.